Mpendwa mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Ninakukaribisha basi katika tafakari ya leo tunayoipata katika Injili ya Yohane ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 8. Na leo ni sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, leo tunafundishwa juu ya namna alivyoona huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Aliona na kuamini. Kumbe kutazama matukio ya Bwana wetu Yesu Kristu na kuyaamini kunaleta maisha mapya kwa wale wote ambao Yesu anawapenda. Kumbe hawa wanaoamini ni wale ambao wameamua kuingia ndani ya kanisa lake wakabatizwa. Kumbe ndugu zangu wapendwa, maisha yetu yatakiwa sasa yaeleze hali ya uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyepata mateso, akafa na akafufuka kwa ajili yetu sisi. Kumbe maisha yetu yawe na imani inayoeleza ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kutupatia maisha mapya sote tunaomwamini. Kumbe huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda alikimbia kwa haraka akampita hata Petro. Tunaelezwa namna ambavyo kanisa anavyolipenda Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndani ya kanisa ndipo tunapata viongozi akiwemo Petro. Lakini kanisa ndio linalotuongoza. Ndio maana mwanafunzi yule alikimbia mbio akampita Petro. Na alipokuwa wa kwanza kufika kaburini, alitaka wakubwa au mkubwa awe wa kwanza kwanza kuingia, akampa nafasi. Kumbe tuheshimu madaraka ya kanisa na tukubali tunavyoambiwa na kanisa ili tuweze kuwa chini ya kiongozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Basi yule mwanafunzi alipoingia na akaona akaamini, tunaambiwa kanisa linaamini na imani hii itaendelea kuwepo ndani ya kanisa. Hivyo kumbe mimi na wewe tuliobatizwa tuendelee kuamini aliyotuambia Bwana wetu Yesu Kristo, na tuishi maisha yanayowafundisha watu juu ya kuwa mashahidi wa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maisha hayo ndiyo yanayobadili maisha yao. Wanaishi maisha kukumbuka juu ya ahadi zao za ubatizo. Wanawafundisha wengine kuwa Kristo huyu aliyekufa kwa ajili yao ataka waishi maisha mapya, maisha ya amani, upendo, na wawe na uaminifu katika majukumu waliopewa. Maisha hayo ndiyo yanayoeleza ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ushindi huo ujioneshe katika biashara zetu za kila siku, ujioneshe katika biashara yako, ujioneshe ushindi huo katika ajira uliopewa. Ushindi huo wa Bwana wetu Yesu Kristo uonekane katika kazi zako za kisiasa. Huo ushindi wa Kristo uonekane katika uongozi uliopewa. Kumbe uongozi huo watakiwa uwafundishe watu wengi wawe mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Swali ni kwa maisha yangu na yako yanawafundisha watu juu ya kuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Imani hiyo tunayo? Basi imani hiyo kila mmoja wetu tujitahidi kuipata ndani ya kanisa linalotufundisha kuiishi imani hiyo na kuendelea kuipeleka kwa wengine, ili wengine waamini uwepo wa Yesu na wamfuate Kristo. Maisha hayo ndio yanatukumbusha juu ya imani tunayoulizwa, hasa tunapotaka kubatizwa tukiwa wakubwa, huwa tunaulizwa, unaomba nini katika kanisa la Mungu? Tunasema imani. Imani itakupatia nini? Tunasema uzima wa milele. Kumbe imani hiyo sasa tuishikilie mimi na wewe, iweze kutuongoza, kutusaidia mpaka tuweze kuupata uzima huo wa milele. Wapo wengi wanaotaka wapate uzima huo. Kumbe uzima huo wakimwamini Kristu wataanza kuona katika maisha yao, watakuwa na mafanikio katika biashara zao, Na mafanikio katika ajira zao, kutakuwa na mafanikio katika uongozi walio nao, katika majukumu walio nayo. Kumbe kila mmoja wetu awafikishie wengine imani hii inayotangaza ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ushindi huo ndio utakaojionesha kwa kupata mafanikio katika biashara zako, katika ajira ulio nayo, katika uongozi ulio nao. Kwa namna hiyo utakuwa umeshawafundisha watu wengi zaidi kumkimbilia Kristo na kutumia vipaji vyao vyote walivyo navyo kubaki ndani ya kanisa na kusikiliza yale ambayo tunaambiwa na kanisa juu ya namna ya kuishi imani hii na kukaa ndani ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, tukiongozana wote kwa pamoja mpaka tuweze kufikia uzima ujao. Wapo wengi wanaohitaji kupata uzima huo na wanahitaji kupata mafanikio. Mimi na wewe tuwafundishe na waweze kupata imani hiyo na waishi hadi waweze kupata uzima huo wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika mji wa Daudi amezaliwa Mkombozi, twende hima kumwona. Malaika wa mbinguni wanaimba nyimbo nzuri mno, wakimwimbia Mkombozi. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Wachungaji amkeni, msiwe na woga.
Amkeni, amkeni, ifuateni ile nyota, mtafika mahali alipozaliwa. Mtamkuta mtoto amelazwa porini. Ndiye mfalme mtukufu. Na tuimbe kwa shangwe, tumwimbie, tumwimbie, tumwimbie mfalme wetu.
Tuungane